Dividend payout ratios in percentage of profit after tax, kwa maana ya hizi payout ratio percentage zake. Kama unaona zile trend za dividends na hizi ndio trend za dividend payout ratio. Ukiangalia earning per share zile dividend zinafuata, lakini hizi ni payout ratio gani? Kutoka kwenye earning per share wakalipa dividend, hiyo ni asilimia ngapi ya dividend, ni asilimia ngapi ya ile profit after tax. Kwa hiyo tunaona ni 25% in 2020, lakini 2023 ni 48%. Ehe, of which ipo within a dividend payment policy ya up to 50%. Unaona katika hizi dividend payout ratio zote hakuna yoyote ambayo imevuka 50%. Kwa hiyo watalipa kokote up to 50%. Hapo nime highlight hapo dividend payout policy yao ni up to 50% of the net profit after tax, lakini in 2025 financial year 2024 malipo yake ya dividend zita reflect kwanza increment increase ya hizi dividend. Kama unaona mwaka jana last year walilipa shilingi 53, so we expect more than shilingi 53, lakini vile vile lazima hiyo dividend iwe ya line na dividend payment policy. Namba 13, return on equity. Kama tunavyoziona hizi namba hapa, swali zuri sasa la Mr. Emmanuel Ndalo zinakuja. It's better ningeonyesha na benchmark ama industry average zimekaaje kaaje, lakini return on equity ama ROE ya NICOL kimsingi iko chini sana 1.82 2020, lakini 5.58 in 2024. So kikawaida return on equity za mfano za benki kama CRDB ama NMB zina range around 15 mpaka 20 25 huko percent. Kwa nini hizi ziko ndogo? Simply ni kile kitu ambacho nimeelezea pale mwanzo kwenye vitabu vya NICOL upande wa equity side, unrealized capital gains za kwenye equity specifically zinakuwa recorded kule, of which zina boost, zinaongeza ile namba ya equity side. So as a profit sawa, kila mwaka zinaongezeka, lakini equity zinaongezeka maradufu, kwa sababu tunajua hizi bei za hizi hisa zinakimbia kwa spidi kubwa sana, si ndio? Kwa hiyo equity zina side inavyoongezeka sawa na profit inaongezeka, unakuja kujikuta ndio maana unaona hii graph ya equity return on equity ni kama ina fluctuate, inapanda, imekuwa ikipanda na kushuka, haijaenda steady ikiwa ikipanda hivi, ni kwa sababu ya zile realized gain, capital gains ambazo zinakuwa recorded upande wa equity side.